Kauli iliyotolewa na Aunt Ezekiel imezua utata kidogo kwenye mitandao ya kijamii na mpaka sasa hivi nafikiri watu wengi pia wamekuwa na jaji juu ya kile ambacho amekizungumza Auntie mwenyewe, na ikionyesha pia kwamba hafurahishwi kabisa yeye kupata mtoto na Mose Iyobo. Kwa maana hii ni kama hivi ndivyo alivyokuwa anamaanisha. Sasa hii ni kwa mujibu wa comment kadhaa ambazo zimedropishwa pale down na mashabiki zake, ambapo wengi wamedai kwamba alichokizungumza Auntie ni kama hajapenda kabisa ufanano ama mfanano wa mtoto wake na Mose Iyobo, ni kama anafurahishwa tu na huyu mwanaye mwingine ambaye amemzaa na Kusa. Yako mengi ambayo tutazungumza hapa, lakini undani wa kile ambacho Aunt Ezekiel pia amekizungumza ni kama pia anafurahishwa na muonekano wa Kusa, and by the way ndio maana pia anafurahishwa na mtoto wake huyu ambaye amezaa na Kusa, kijana pia ambaye amekuwa akisifiwa kwamba ni moja kati ya vijana pia ma handsome boy kuwahi kutokea kwenye game ya Bongo Flava. Nafikiri pia unakumbuka kile kitu ama vitu ambavyo vilikuwa vinazungumzwa kuhusiana na mwanaye ambaye anaitwa Nono, ambapo kulikuwa na mambo mengi yanazungumzwa. So kama mzazi, kwa kile ambacho amekizungumza, nafikiri hii ndio imesababisha pia baadhi ya raia na mashabiki kumjia juu kwenye ukurasa wake wa Instagram, wengi wakijaribu pia kudoubt kwamba ni kama kauli yake imekaa kibaguzi hivi, yani kiukweli watu wengi hapo ukifuatilia inaonyesha kama Auntie bwana hafurahishwi na mwanaye anaitwa Nono. Na by the way pia nikujuze kwamba Aunt Ezekiel mwenyewe amekuja kuwajibu wale mashabiki wote ambao wametoa hayo majibu, na amepromosha matusi mazito sana kwa wale wote ambao mnahisi kama hampendi mtoto wake ambaye alimpata na Mose Iyobo. In short, hakuna mama ambaye hampendi mwanaye, ila inawezekana tu pia Aunt Ezekiel ni namna ambavyo aliweza kuathirisha ile kauli yake kuhusiana na yeye kutamani kupata watoto wote kwa baba mmoja. Though pia mimi nafikiri sijaona kama amemtaja huyo baba ambaye alikuwa anatamani kumpata naye watoto wote hawa. Unaweza pia kuniambia ama kuniandikia ujumbe wako sasa hivi juu ya kauli ya Aunt Ezekiel, na ukaniambia pia unahisi Aunt Ezekiel ni mzazi yupi kati ya Mose Iyobo pamoja na Kusa ambaye alikuwa anatamani maybe wangeweza kupata watoto wote wawili hawa kwa baba huyu mmoja. Na hii hapa inakuja ni mara baada ya kauli hii hapa ambayo nakwenda kupita nayo pia hii kutokea kwenye ukurasa wa Aunt Ezekiel juu ya kile ambacho yeye amekizungumza kuhusiana basi na suala zima la kuzaa watoto na kina baba tofauti tofauti, na akionyesha pia kutofurahishwa kabisa na kitendo hiki ambacho yeye pia ameweza kukifanya. Lakini wengi ndio hivyo wanadai kwamba sababu kubwa ya Aunt Ezekiel kuzungumza hivi ni juu ya yeye kuonekana kama anafurahishwa sana na muonekano wa mwanaye wa kiume huyu ambaye amezaa na jamaa yetu Kusa, ex wake na Ruby Africa. Na Kusa pia ana watoto wawili mpaka sasa hivi. Kama ulikuwa hufahamu, maybe umejisahau tu kwamba Kusa tayari ana mtoto mwingine na Ruby, lakini mtoto ambaye anaishi naye kabisa ni huyu ambaye yupo naye na Aunt Ezekiel. Of course pia pongezi nyingi ziwaendee wawili hawa, cause wamekuwa kwa muda mrefu kwenye mahusiano mpaka sasa hivi. Ni tofauti na vile ambavyo pia baadhi ya raia walikuwa wanazungumza kwamba inawezekana pia Kusa na Aunt Ezekiel wasiweze kufika mbali, lakini wamekuwa pamoja mpaka sasa hii hapa, mpaka leo Aunt Ezekiel anazungumza kwamba anatamani ingekuwa hivyo. Ejama kupitia kwenye ukurasa wa Aunt Ezekiel leo amezungumza na kuandika caption moja, ilikuwa ni asubuhi mapema ambapo aliandika pia morning na akaandika kwamba kuna time mimi huwa natamani kama watoto wangu hawa wote ningewapata ama ningezaa na baba mmoja. Sasa hii ni kauli ambayo yeye alikuwa ameizungumza kawaida, lakini hapo alikuwa ameposti picha ya mwanae ambaye alimpata na Kusa. Nafikiri watu wengi walikuwa wanatamani pia kama kungekuwa na picha za wote. And by the way, hii ndio kauli ambayo ilipelekea baadhi ya raia kuanza sasa kuzungumza kwamba na unaonyesha kabisa humpendi mwanao ambaye ulimzaa na Mose Iyobo. Na Aunt Ezekiel pia akaonyesha kukathirishwa na kauli hizi za Watanzania ambao wanajaribu kumzungumzia hivi, na akijaribu kuonyesha pia hasira kwamba amemlea mwanae kwa muda wote huo na amekuwa akimwonyesha upendo wa kila aina. Leo anakuja kusikia kuna watu wanasema eti unaonekana kabisa humpendi mwanao. Nafikiri kama mzazi kauli hiyo hajaweza kuipenda pia. Nilichokigundua hapa ni kwamba watu wametafsiri tofauti kile ambacho amekizungumza Aunt Ezekiel, lakini maana yake halisi ilikuwa ni yeye kuwajuza tu kwamba hajafurahishwa na kitendo cha yeye kuzaa watoto na kina baba tofauti, maybe nampa ugumu wa yeye kuwakutanisha watoto zake pamoja na baba yake kama hivyo. Lakini pia kuna uzuri wa watoto kumuona baba yao muda wote kama hivi ambavyo amekuwa akifanya. Kwa mfano Nono anapata shida kumuona baba yake ambaye ni Mose Iyobo anakuwa anapata nafasi ya kumuona mara nyingi Kusah ambaye ni baba yake pia mlezi, ambapo haileti raha sana kama ambavyo mdogo wake huyu huenda akawa ana enjoy. Hivi ndivyo Aunt Ezekiel alivyoamua kufanya na mashabiki pia wameweza kufanya cha kwao kile ambacho wameona kina make sense. Na kwako ni lipi? Unaweza kututumia ujumbe wako pia kwa kutuandikia maoni kupitia Hot Chamber sasa hivi, ukatuambia pia kuna ubaya gani juu ya kile ambacho amekifanya anti au mashabiki kosa lao ni lipi. Endelea kuitazama Hot Chamber. Mimi naitwa Samba Kazeni wako, see you next.